Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Litakuwaje neno hili maana
Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Tazama, ufalme wa Mungu utakuwa mabegani mwake. Pia tazama, Elizabeti atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume katika uzee wake.
mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe hivyo kama ulivyosema.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maana niliposikia sauti ya kuangukia kwako, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo langu.
Moyo wangu una amani na roho yangu yamwadhimisha Bwana, mwamba wa wokovu wangu. Tokea sasa vizazi hata vizazi vitaniita mimi ni mbarikiwa.
Pole Mariamu, pole Mariamu, vumilia. Pole Mariamu. Mariamu, pole, vumilia, vumilia, nakaribia kufika. Vumilia Mariamu, nakaribia kufika. Pole Mariamu. Vumilia, nakaribia kufika, vumilia. Sasa hizi tunapata vyumba.
Salama. Vyumba vimejaa.
Naomba tusaidie, maana hali ya mwenzangu ikoje.
Vyumba vimejaa ila kuna mahali papo ambapo ni holi la ng'ombe.
Tupeleke huko huko. Vumilia Mariamu, vumilia.
Yusufu unaamka Yusufu.
Hakika amezaliwa.
Hakika amezaliwa.
Hakika amezaliwa.
Amezaliwa mkombozi.
Twende tukamuone.
Hii ni habari njema. Amezaliwa mfalme wa falme. Hakika amezaliwa.
Hakika amezaliwa mkombozi wa ulimwengu.
Haya, hakika amezaliwa mkombozi wa ulimwengu.
Hakika amezaliwa ndiye mfalme. Utukufu na Mungu Baba juu mbinguni na amani kwa wote walioridhia. Hakika amezaliwa.
Hakika amezaliwa.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu.
Hey, jamani, jamani, mbona kuna shamra shamra?
Amezaliwa.
Amezaliwa
Amezaliwa.
yule ambaye manabii walikuwa wakimtarajia siku zote.
Amezaliwa.
Oh, haleluya!
Utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Mtukufu Mfalme, tumekuletea habari, amezaliwa mfalme wa falme.
Eti mfalme amezaliwa?
Ndiyo mkuu.
Hivi mna hakika na mnaloongea?
Ndiyo mfalme.
Nendeni haraka mpesi ukanitie makuhani na wazee wa baraza haraka na upesi. Hivi taarifa ninazozisikia eti kule Bethlehemu kuna mfalme mwingine amezaliwa.
Ndiyo mfalme.
Nendeni haraka mkawaite mamajusi faragani na haraka.
Mfalme.
Tumeitikia wito mfalme.
Hivi taarifa ninazozisikia eti kuna mfalme amezaliwa ni kweli?
Ndiyo mfalme.
Tumeiona nyota ya asubuhi ya alfajiri kwamba Mwokozi Yesu amezaliwa.
Basi nendeni mkashuhudie, kisha mje mnipe taarifa na mimi nikamsujudie.
Hakika amezaliwa mfalme wa falme, mkombozi wa ulimwengu amezaliwa.
Ni kweli amezaliwa.
Hakika amezaliwa.
Mfalme wa falme, hakika amezaliwa.
Hakika.
Amezaliwa.
Hakika amezaliwa mkombozi wa ulimwengu.
Hakika amezaliwa.
Hakika mkombozi wa ulimwengu.
Msimrudie Herode, kwa maana anataka kumwangamiza mtoto.
Je, mmeona nini usiku?
Nimeona malaika akituambia tusimrudie Herode kwa maana anataka kumwangamiza mtoto.
Na mimi ni hivyo hivyo. Basi.
Na mimi ni hivyo hivyo. Basi tugeuze njia na tumsimrudie Herode.
Haiwezekani! Inamaanisha mpaka sasa hivi hapa majusi hajatia agizo la mfalme. Tangu nimewatuma tangia muda ule hawajafika, yapata miezi miwili tangia sasa hivi.
Ndiyo mfalme.
Basi nyie makuhani na nyie wazee wa baraza, nendeni kule Bethlehemu mkanirudie watoto wote chini ya miaka 2 na wote wauawe sasa hivi. Haraka na upesi, nendeni.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 2000 iliyopita Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa, alipitia mambo mengi mengi, lakini ameyashinda, na leo tunasherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Zaidi ya yote azaliwe ndani ya mioyo yetu. Amen. Lakini pia kwa wengine tuna vibwagizo kidogo, naomba tujionyeshe wenyewe.
Haiwezekani mpaka sasa hivi hawa mamajusi yapata miezi miwili, sijui ni mwaka hivi, ni mwaka moja, ni miezi miwili tangia yametia agizo la mfalme na bado hawajaja. Ui, nasemaje? Ui, nyie makuhani, ui, nyie wazee wa baraza, nasemaje? Kumbe hawa mamajusi ng'ombe hawanijui. Oye, sasa nasemaje? Kwa amini kwa na mfalme, haiwezekani mtawala mwingine azaliwe zaidi yangu, mimi ndo nitatawala hapa. Haiwezekani mfalme mwingine eti anakuja kusema mfalme amezaliwa.